Yes, bana, tukiwa katikati ya ligi kuu ya Tanzania bara, nazungumzia NBC Premier League. Moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango cha juu sana basi ni midfield kutokea klabu ya Singida Big Star, namzungumzia Bruno Gomes bana, usio ni moja kati ya watu ambao wameuchapa mwingi sana. Ukizungumzia mamido ambao wamefanya poa, basi jina lake huwezi kuacha kulitaja mdomoni kwako, kwa sababu ameonyesha uwezo wa juu sana na kuisaidia timu yake mpaka sasa kukusanya takriban alama 37 katika michezo 16 ambayo wameicheza. So kumekuwa na tetesi nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhusisha kiungo huyu hapa wa Kibrazili kwamba huenda muda sio mrefu akajiunga na klabu ya Yanga akaenda kuziba gepu la mtu mzima Feisal Salum Toto ambaye yeye kwa sasa hivi yuko zake Dubai akifanya maisha mengine na akijiandaa kupata klabu nyingine ambayo ni tofauti na Azam kabisa, watu ambavyo walikuwa wanawaza mwanzoni. Feisal Salum Toto ameondoka klabu ya Yanga na kuaga na kuambia yo bana, ilikuwa ni tarehe 24 hiyo mwezi wa 12 aliwaaga na kuambia anataka maisha mapya, lakini Yanga akaona sio kinyonge bana. Baada ya kukamilisha dili la Luis Jose Miquissone, sasa hivi wameweza kuteka akili zao na hisia zao kwa kiungo huyu hapo Mbrazili kutokea klabu ya Singida Big Star. Wewe una maoni gani? Unahisi kwamba huyu kiungo ataenda kuongeza kitu gani pale nazungumzia pale Jangwani Yanga Africa? Unaweza ka drop comment yako na kuniambia yo mtu mzima ROBBY, mimi nahisi huyu kiungo ataenda kuupiga mwingi sana. Shusha comment yako, utakometisha kinoma noma. Usaili huu umekaaje kwa upande wako? Unahisi huyu mwamba atakimbiza? Andika maoni yako, na unahisi pengo la mtu mzima Feisal Salum Toto ataenda kuliziba huyu kiungo? Unaweza ka drop comment yako pia, utakometisha kinoma noma. Bonyeza alama subscribe, heshima zangu takurudishia wewe. Ciao sana, next time, bye bye, I'm out.